Naam, ndugu zangu, karibuni sana, karibuni sana kuendelea kusikiza Baraka1 TV. Tuko saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki, na tumeungana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuweza kusikiza yale ambayo yako yanazidi kuendelea. Ndugu zangu, ni kwamba tokea Masunzu kupitia 3e zone ya defense kuweza kutoa taarifa zilizotoka kwa komandema ya FARDC kulivyo ya Kinshasa kwa kuambia kwamba wazalendo wasiwatake M23 wala FARDC wasiatake M23 kulingana na processes ambazo ziko zinafanyika Washington pamoja na Qatar. Lakini kuanzia vendredi hii yenye tunaacha hapa, kuanzia vendredi yenye tunaacha hapa, magaidi wa M23 wamefanikiwa kuchukua mavilaje zingine huko maeneo ya Nord Kivu. Sasa tuko tunajaribu kubagain, tunapunguza pia na kuongeza, tokea waambie kwamba sisi tusiwashambulie, wao magaidi wako wanashambulia. Na swali ilikuwa kwamba wakija kushambulia sisi tunawapiga, kwamba force ya FARDC inatumika, lakini force ya FARDC haiko inatumika vile ambavyo inastahili itumike, sababu wazalendo wako wanaacha mavillage baada ya kupigana wanakosa nini? Wanakosa support. Ndio ile ambayo nilikuwa naizungumza mara mingi. Unakuta watu sawa walikuwa wanajiandaa kufanya jambo, wa magaidi wao kawaida yao jinsi wanafanya, wakipigana, wakipigwa, wanarudi nyuma. Wakirudi nyuma hawatakuja jinsi walikuja, wanakuja maradufu. Tuseme walikuwa wanatuma desa, wanapigwa wanapunguzwa time 50, wanabakia sasa 50. Wakienda kule hawatakuja tena desa, wanakuja katsa, wanaongeza ingine pale. Sio huku tulikuwa tuko vile vile tu, kama tulikuwa 50, kama tulikuwa 70, tunabakia vile vile, bunduki zile zile, risasi ni zile zile, sawa, zilitumika hazitaongezeka, lakini wenzetu wao wakitumia wanaenda wanaongeza. Ndio maana unaona kwamba muhimu siku ngapi tuko tunapoteza mavilaje kaza wa kaza ziko zinazidi kuenda mu mikono ya M23. Sisi tuna respecte cessez-le-feu, sawa, tuna respecte maaccord, lakini wao wa M23 wako nashindwa kurespecte hii maaccord. Unaona jinsi mambo iko nafanyika kati ya M23 Alliance Fleuve Congo na magaidi na wenzao ambao wako wanaungana nao mkono. So hili swala linakuja liko na sura moja ambayo tukiangalia kwa umakini na kwa ukubwa, tunasema ni mipango. Licha kwamba wakati mmoja inakuwa ni ngumu kumeza, ni ngumu kuielewa, ni ngumu kukubaliana na hali halisi, lakini iko na advantage sometimes kwetu. Unaelewa? Yeah, kwa wakati mmoja kwetu iko na advantage kubwa kwa sababu sisi tunaitengenezea mazingira ya uaminifu, mazingira ya kusema kwamba tulikubaliana hivi, lakini ora hiki ambacho kiko kinafanyika kama hivi. Jana kulikuwa kuna kikao cha wakuu wa SADC na East Africa ambacho kimefanyika Nairobi, Kenya. Wakuu wa nchi mbalimbali waliweza kuhudhuria mkutano, na swala ambalo lilikuwa linazungumzika mle ndani ni swala la Congo na Rwanda na M23. Jinsi gani M23 itafanya kurespecte zile kanuni za Umoja wa Mataifa za kuweza kuweka silaha chini na kuondoka. Kwa upande wa majeshi ya RDF, wao muda wote kuanzia sasa hivi wako wanaondoka. Ambao watabakia kama vile vibaraka ni hawa hawa wanaojifanya kuwa ni M23 wa asili ya nini? Wa asili ya wa asili ya Wanakongo. So ambacho kimejadiliwa mle ndani kama kawaida, viongozi ambao wako kwa upande mmoja wanaanza kupeana, kushutumiana.
Unaona, kama tunafikia hapa sasa hivi ni kwa sababu ya hivi. Kama tuko hivi leo ni kwa sababu ya hivi. Tokea wana plan jinsi ya kuweza kudestabilize Kongo ni miaka 30 na lakini bado tu haijaweza kufanikiwa hadi sasa hivi. Na je, tutaendelea kuishi katika haya mazingira mpaka wakati gani? Kwamba nchi moja ama nchi kadhaa ziendelee kukandamiza nchi nyingine. Na ukija kuangalia kwamba Kongo it's a big continent. Unaona, Kongo sio nchi ya kawaida. Kongo ni continent, ni bara. Unaona? Si hatuko watu wa kuwa domine na nchi kama Uganda, kama Rwanda, kama Tanzania, kama Kenya. No, no. Unaona? Ni lazima kila nchi ifike wakati ikuwe inajiwekea mazingira yake ya kimikakati yenyewe. Kuna swala moja hapa ambalo nataka nigusie. Unaona? Hii kwa kuweza kuleta heshima ya nchi. Nchi kadha wa kadha ziko zinajitengenezea mazingira yake wao wenyewe. Tuchukulie hivi. Kenya kuna makabila mengi pia. Kuna Watusi, kuna Wahutu, kuna wanani, kuna nani, kuna nani, wapo. Tanzania hivyo hivyo, huko Watusi hivyo na hivyo wapo. Lakini hautakuta Mtusi wa Tanzania akikamatwa ama wakifanya jambo fulani tofauti na sheria, usikie Watusi wasimame waseme huu Watusi wako wanatunyanyasa. Hapa Dar es Salaam Tanzania wamepiga marufuku baadhi ya biashara ambazo wageni hawawezi kufanya, ikiwemo kuwa na TV station, radio station. Kama uko mgeni sio Mtanzania, hauruhusiwi kuwa nayo. Huruhusiwi kufungua biashara ya maduka kama uko Mtanzania. Ushaelewa? Hauruhusiwi kuwa na saloon, barber shop, saloon, saloon ya kike, hairdressing kama hauko Mtanzania. Hauruhusiwi kufungua biashara. Huko na leo kisi wako unafanya. Sasa tuseme ingelikuwa ni Kongo ndo inafanya vile, wangesemaje? Ungesikia ubaguzi. Kongo inabagua. Oh, wanabagua watu. Oh, wanafanya hivi juu ya watu fulani. Wanafanya hivi juu ya watu fulani. Kimefanyika Tanzania, unaona ni kimya kabisa, hakuna hata mtu ambaye yuko na discuss. Ndio maana inatakiwa ifike wakati kwamba nchi kama nchi iwe inasimama na kuleta mipango yake yenyewe bila kuangalia watasema nini, watafanya nini. Unaona? Hii ilikuwa tu ni juste tu karapele kidogo. Sasa hivi ndugu zetu ambao wako Tanzania wengi wanabanwa na hii sheria. Wanajiuliza watafanya nini, na ukizingatia kwamba asilimia kubwa ya Wakongomani ambao wako TZ wanaishi kwa biashara za saluni. Sasa leo wanaambiwa hawaruhusiwi kumiliki saluni. Sio kama ni mambo yenye itapenalizewa moja, lakini ni advantage kwa watoto wa nchi. Wenye nchi yao watanufaika na nchi yao. Na wanakuambia kama tunafanya hivi kwa ajili ya kunufaisha nchi yetu, na ni kawaida. Sasa sisi wakati tunasimama kwa ajili ya kuweka mazingira ya nchi yetu ikae sawa, unasikia watu wengine wanatuletea vizingiti. Ndio maana ifike wakati kwamba serikali ya Kongo wakati inachukua maamuzi sahihi, isiwe aseme oh, kabila fulani ndo ambalo linaonewa, kabila fulani ndo liko linafanyika hivi. No, no. Tukiwa tunaangalia makabila makabila makabila, hatutaenda fasi. Unaona? Hatutaenda fasi. Inafikaga tu watu wanachukua maamuzi kwa ajili ya taifa, kwa faida ya walio wengi. Hii masuala ya makabila kabila ni vitu vidogo sana. Surtout nani hawa Watusi. Mtusi kitu kidogo tu utasikia wanatubagua. Ukimwita tu mtusi unanibagua. Ukiambia tu hivi unanibagua. Sasa bwana, mtu akaweza kulalamika ni yeye. Unaona? Kama Biblia inasema ikiwa wewe una kitu kidogo, sawa, na hata kile kidogo ulichokuwa nacho pia unaweza kunyang'anywa akaongezewa yule mwenye kuwa na kingi. Ni kawaida. Ni kawaida sana. Kama uko mdogo, unatakiwa ujisoumettre kwa wale wakubwa. Haiwezekani watu ambao wako wengi wakae nyuma ya wewe ambaye uko nyinyi ambao mko wachache. Lazima nyinyi wachache ndio mjiunge na wengi. Wengi hawezi kujiunga na wachache. Lakini tukiwaambia hivyo inakuwa huone ubaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze jinsi ya kuishi ndani ya nchi hii na jinsi kuweza kuimarisha taifa letu liweze kusonga mbele. Wazalendo wako wanahitaji kufanya kazi kubwa sana. Kwa upande wa Nord Kivu, kila siku watu wanapigana. Kila siku watu wanapigana, lakini tuko tunapata madeception kutoka kwa FARDC ambao barua iliwaambia wasipigane, lakini in case kwamba tukivamiwa wanariposte kwa nguvu. Sawa? Tuko tunavamiwa, lakini ile mariposte zao za nguvu ndo haziko zinaonekana. Sasa tunajiuliza shida iko wapi? Bwana Masunzu, shida iko wapi? Mnasema tusiatake, sawa. In case kwamba tunakuwa atake, tunariposte kwa nguvu. Haya, tuko atake. Village karibia ngapi zimeenda? Shoa imeenda. Na hii ni vendredi tu hapa kuamkia samedi. Leo Shoa imeenda. Village zingine zimeenda. Sasa tunajiuliza tutaishi namna gani? Na hili swala ambalo liko linafanywa na magaidi wa M23, baada ya wao kupigwa, wanakimbilia kwenye majumba ya raia, wanachoma majumba ya raia, wanaua raia, wanabaka raia, wanapora raia, wanafanya mambo ambayo hayaeleweki kwa raia. Ambacho mimi naweza kuwaomba tu ndugu zangu wote ambao wako wanapitia haya madhira, kikubwa ni kuelewa kwamba tuko mazingira gani. Vitu kama hivi vikitokea, inabidi raia pia na yenyewe ikuwe inajua namna gani ya kuweza kujicontrol. Of course, hatutaki kwamba haya mambo yaendelee hivi, lakini swala likitokea, angalia jinsi ya kufanya ili kuweza kuepukana na baadhi ya vitu. Sababu sio kila kitu ambacho kiko kinafanyika ndio watu wanataka kifanyike. Mengine yanakuja tu kama upepo. Unaona? Kwa hiyo mkishagundua kwamba hawa jamaa wanafanya hivi, tafadhali sana, sijasema kwamba tutumie njia nyingine, lakini kuna njia ya mtu anaweza kujihami. Kumbuka kwamba nchi, mwananchi au akombole wake, ila wananchi wanajikomboaga wao wenyewe. Un peuple se libère. Unaona? Le peuple se libère. Abakuwa libere na mtu. Jua kuna mtu mwenye iko na mandat ya mtu asema oh mkio mtu libere. Hakuna mwenye na mandat ya mtu ya kuambia mtu akie amlibere. Mais watu wao peke ndo wanachokaga na situation na wanajilibere. Haya mambo nishaongelea mara mingi. Na watu pia washasema hivi mara mingi. Vijana kote kwenye mko mnapatikana, kuliko kungoengoya mpaka mkie mwangukie mu mikono ya ba M23. Muanze kuchukua maamuzi yenye kuwa sahihi mapema. Mkisikia tu kwamba wazalendo wamepigana na ba M23 fasi fulani, na muko kando kando ya ile zile village ambazo ziko sous control ya M23, jitahidini sana kujiécarter kwanza, kuvusha ule upepo, kwa sababu mimi naamini kwamba sisi tuko na uwezo mkubwa sana kushinda M23, licha kwamba wao wako bien équipés, bien armés, mais hawana uwezo wa kupigana kama sisi. Yeah. Tukikaa fara fara hivi na M23 tunawapigaga sana. Msione hivyo nani hivyo bima casque bima nini bima antibali byabo. No, no. Tunawapigaga sana. Hauwezi ingia ku front ya M23 na wazalendo kisha usikaseme kulianguka DLM ya wazalendo. Bongo. Bongo.
Tunashaka tu kupata tu mablessure tu basi, lakini asilimia kubwa ya wenye wanapoteaga ni wao, tunawapigaga sana. Na mifano tuko nayo, mifano hai. Kwa hiyo ndugu zangu ni hivyo. Mazingira ambayo yametokea katika hivi vijiji ambavyo viliangukia mikono ya M23 inasikitisha na pia inahitajika vijana kuweza kujisensibiliser na kujimobiliser juu ya kuona ni nini ambacho kinafanyika ili kuweza kuepukana na kukamatwa magaidi wa M23. Ilikuwa ni habari pamoja na maelezo kutoka Baraka1 TV. Ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tukutanane majira ya saa 9 kupitia Baraka1 TV.